Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.
Mnywe bazaire lere gabana, nywe bazaire lere gabana, yagitware ya mbere yanagomcho, yagitware ya kabiri ya yam, yagitware ya kashatu yanagomurwe ya wangota kutuma kaisiki, wangota kutuma kaisiki,
Mkoa wa Kagera upo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Jina lake limetokana na mto Kagera. Mto ule tuliopanga kumtupa nduli Idi Amini Dada akaliwe na mamba pindi atakapokufa. Kagera ina makabila makubwa mawili, Wahaya na Wanyambo. Pia kuna makabila madogo matatu, Wanyanyagiro, Wangaza na Wasubi. Mkoa wa Kagera una wilaya 8: Bukoba, Misenyi, Karagwe, Ngara, Biharamulo, Kyerwa, Manispaa ya Bukoba mjini na Muleba. Muleba ni moja ya wilaya inayopatikana ndani ya mkoa wa Kagera. Mwaka 1983 Muleba ilikuwa tarafa ya Bukoba na 1984 ikasimikwa rasmi kuwa wilaya mpya ndani ya mkoa wa Kagera.
baisikinywe.
Kagera ni moja ya mkoa ambao wenye matukio makubwa yaliyowahi kuitikisa Tanzania. 1978 vita ya Tanzania na Uganda, vita ambayo ilihusishwa na mkoa wa Kagera. 1996 meli ya MV Bukoba ilizama katika ziwa Victoria. Ilikuwa inatoka Kagera kwenda Mwanza. Ndugu zetu wengi walifariki katika ajali ile. Mwaka 2016 palitokea tetemeko la ardhi ambalo lilileta maafa makubwa sana kwa ndugu zetu wa Kagera. Watu walifariki wengi na wengine walipoteza mali zao na makazi, kwani nyumba nyingi zilibomoka mpaka uongozi wa mkoa wa Kagera ukaamua kuanzisha harambee kwa ajili ya kuwasaidia wahanga wa lile tetemeko. Na hii ni behind the scenes ya Wasafi Festival 2024 Muleba.
Cha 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 cha.
Baada ya Mtwara, mkoa uliofuata ni Kagera. Steji yetu ya Wasafi Festival ilijikita kwenye wilaya ya Muleba kwa ajili ya kuwapa burudani kina Lwekiza Rwenyagira na dada zangu kina Boke. Safari ilikuwa ya siku mbili kutoka Dar es Salaam kwenda Muleba. Ni umbali wa kilomita 1300 kutoka Dar es Salaam mpaka Muleba. Ingawa kwa ndege ni chap kwa haraka. Ni mwendo wa kama masaa 3 angani. Na kama ukataka kupanda zako treni ya mwendokasi mpaka Dodoma, kisha Dodoma unapanda gari mpaka Muleba, hii ni njia ya kupunguza umbali wa safari. Na hapa nimpongeze rais wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiunganisha Tanzania, kwani unafika mkoa wowote bila changamoto ya miundombinu na unaweza ukatumia usafiri wowote ukitaka, iwe gari, ndege ama treni au meli, ni wewe tu. Na kiukweli nakupa maua yako rais wangu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, popote ulipo. Kunywa soda mama, mwanao nitakuja kulipa. Timu yetu ya production safari ilianza pale pale kwa siku zote ndani ya ofisi zetu za Wasafi Media Mbezi Beach. Safari ilikuwa ya usiku kucha, wakapita mikoa, vijiji na vitongoji vyake. Palipopambazuka wakasimama Singida kwa ajili ya kupata msosi. Hawa ndugu zangu kwa kula tu, hawajambo. Walipofika Singida wakaamua kwenda kumsalimia ndugu yetu aliyekuwa mfanyakazi mwenzetu, mtoto wa Mama Simon aka Bob Sai. Alikuwa ni director, editor na kameramani wa show pendwa ya simulizi kwa ukanda wa Afrika Mashariki ya The Storybook inayotangazwa na Profesa Jamal April, lakini pia aliyekuwa mwanzilishi katika kudirect na kuedit kipindi cha The Real Talk. Bob Sai baada ya kufanya kazi Wasafi Media kwa miaka mingi, alichokipata alikitunza. Ndipo akaiomba ofisi wampe ridhaa ya kwenda kuanza maisha mapya nje ya Wasafi, na bila hiana ya mkurugenzi wetu Nasibu Abdul Diamond Platnumz akamruhusu kijana kwa moyo mmoja. Ndipo Bob Sai akaamua kuja Singida kufungua duka lake la nguo kwa mtaji wa pesa alizokusanya zaidi ya miaka 7 ndani ya Wasafi Media.
Bob Sai unyama, unyama tu Bob Sai. Unao kaka. Kama ni unyama tu unao. Ah, Bob Sai ni unyama tu. Hata wewe ushinde kuvaa lakini unyama anao. Bob Sai.
Wahenga wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kiukweli Bob Sai aliokota, maana aliungishwa na timu nzima ya production, na mwisho kabisa akaamua kuwashukuru vijana kwa kwenda kumtembelea.
Kimsingi naweza kusema Wasafi ni kampuni ambayo imenilea, lakini sio mimi peke yangu, imetulea na vijana wengi ambao imetunyanyua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nashukuru kwa kipindi chote ambacho nilikuwepo pale, maana sasa hivi kidogo sipo. Kipindi chote ambacho nilikuwepo nilifanya kazi vizuri na watu, fanya vitu mbalimbali, maanake nilikuwa ni videographer pamoja na editor. Na baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nilifanya pale Wasafi ni pamoja na vipindi kama The Storybook, Big Sunday pamoja na promo zingine tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaruka kwenye TV. Kwa vitu vyote ambavyo nilifanya pale, experience kwa ujumla ilikuwa ni nzuri kwa sababu imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na nikiongea kutoka kweli, kutoka moyoni, hata hichi kidogo ambacho nakifanya mkoani Singida, ambayo ni biashara ya nguo, duka la Size Store, naweza kusema ni matunda ya Wasafi kwa sababu hela nilikuwa naipata, namshukuru Mungu, ilikuwa inanitosha, inanitoshelezea, na ndio maana nikaweza kufungua biashara hii ambayo kiukweli imekuwa ni chachu kwangu na kwa wengine kuonesha kwamba kumbe tunaweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mshukuru bosi wangu Diamond Platnumz, viongozi mbalimbali wa pale Wasafi, Jamal April my brother amekuwa akinisupport sana, lakini pia Nelson Kisanga pamoja na familia yote ya Wasafi, washikaji zangu akina Duja, akina Dizeli, Baba Nahia.
Sawa Bwana Simon Bob Sai, Allah kusimamie na kuepushe na watu wenye roho ya husda kwenye biashara yako. Vijana wakaendelea na safari, wakaiacha Singida, Tabora, Shinyanga, Kahama, Biharamulo, mwisho wakatia timu ndani ya Muleba. Unamjua dereva namba 2 alikuwa nani? Alikuwa mwanadada mmoja hatari, pisi ya kwenda. Ndipo Duja akaamua kupiga naye stori.
Hongera na kazi nzuri.
Asante sana.
Unaitwa nani wewe dada yangu?
Mary.
Ah, unaitwa Mary. Mary, mimi mara ya kwanza nilivyokuona wakati natoka Wasafi pale, nilishtuka nilivyokuona, nikasema huyu dada anatoa wapi ujasiri wa kuweza kuendesha gari kutoka Dar es Salaam mpaka Kagera? Huu ujasiri wewe umeutoa wapi?
Ujasiri upo, lakini Mungu pia anatusaidia. Anatupa ujasiri na sisi tunajitahidi kuwa jasiri vile vile. Ndio.
Kazi ya udereva ulianza mwaka gani wewe?
Nilianza muda kidogo tangu 2018 nimeanza kazi ya udereva.
18 mpaka 2024, miaka mingapi hiyo?
Kama 6 hivi.
Miaka kama 6 hivi. Na ulijifunzia wapi udereva?
NIT. Kwanza mimi napenda kufanya kazi ya udereva kwa sababu nafikiri ni kama legacy. Hata familia yangu kuna baadhi pia ni madereva. Sababu hata mzazi wangu pia alianzia kwenye udereva ndo akafanya mambo mengine pia. Kwa hiyo ipo kwenye familia na tunaifanya.
Hajawahi kutokea siku labda wateja wanataka kukodi gari waende sehemu, walipokuja kuta gari yenyewe ndio inaendeshwa na wewe, ukaona kabisa kwamba mbona kama mimi wananikataa kwa sababu wanaona mimi ni mtoto wa haijawahi kutokea hiyo?
Imetokea na sio mara moja, imetokea. Kuna wengine wakukataa kabisa mpaka wanakuja bosi labda nawaelezea kwamba huyu tuko naye kwenye kampuni ni dereva na hii ni gari ya kwake na nini. Kwa hiyo baadaye wanakuja wanakubali. From there watu wanaanza kuwa comfortable tena. Lakini kukataliwa kupo, inatokea kwa sababu wanawake wachache sana tunaaminiwa kwenye kazi kama hizi. Sasa kwenda kuendesha magari makubwa. Washazoea kuendesha magari madogo madogo. Kwa hiyo kuendesha gari kubwa ambayo inabeba watu kuanzia 30, mtu kidogo anasita pale kukuamini.
Hii ni siku ambayo pia wasanii walikuwa wanakuja. Hivyo baada ya Duja kuongea na dada yetu, tukaamua kwenda kuwapokea wasanii. Kiukweli Muleba iliitika, maana si wazee, watoto wala vijana. Kila mtu alitamani kuiona listi ya wasanii waliokuja Muleba. Wakati tunaisubiri A-list ifike, ndipo Duja akaamua kupiga stori na bodaboda na kukumbushana kuhusu uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11.
Yohanes, umejipanga kwenda kufanya uchaguzi, kupiga kura kwenye uchaguzi?
Jipanga vya kutosha tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kumchagua kiongozi ambaye anafaa.
Sisi kama vijana wilaya ya Muleba tumejiandaa vya kutosha tarehe 27 kwenda kumchagua mwenyekiti atakayetuongoza katika katiba bora iliyonyoka. Sisi tumejiandaa ipasavyo. Kikubwa vijana wenzangu na wasisitiza na wahimiza, njoni kwa kasi na kishindo, mchague bila kumwombea na mtu yeyote, ni wewe tu. Akili yako ndio inakutuma kumchagua kiongozi naye aliye bora atakayetuongoza katika maisha yetu ya kesho, au sio bwana?
Sahihi kabisa.
Nawahimiza vijana wenzangu kwamba tarehe 27 jitokezeni, maana nyie ndo taifa kubwa la kesho, kwa sababu sisi tukimchagua kiongozi bora tunakuwa na maisha bora, au sio?
Na wengine wakashindwa kuficha hisia zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, wakatoa yao ya moyoni kuhusu mazuri aliyowafanyia watu wa Muleba.
Tunamshukuru sana mama yetu Samia bana, ametupitishia bomba la mafuta hapa, ametupa fursa fulani fulani hivi, tunapata hela, tunapata kazi. I say big shout mama yetu, tunakubali na tunakupenda sana.
Mimi cha kwanza namshukuru mama, anatuinua, tunapata mikopo, ametuwezesha kila kitu, tunamshukuru. Kama ni shule ametujengea, kama ni barabara ametengenezea. Namshukuru sana mama yetu.
Mimi naongea kakiaya. Tusima Mama Samia onyegere muno Muleba. Ntuwe kwenda nara ntukupongeza muno. Nitwa abana bawe otwemerereire nitwe ntukwemererera ntushabo yegere onyegere.
Bro, vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Cheuso.
Hebu tafsirie kitu ambacho yule jamaa amekizungumza.
Amesema anampongeza kwanza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutufikisha mahali hapa tulipo. Kwanza anapongeza kwa miaka aliyotuongoza, pia anampa miaka mingine mitano tena kwa ajili ya kutuvusha hapa tulipokuwa. Anahitaji mkono wake kwa ajili ya kutusaidia sisi hapa.
Mama Samia.
Mama Samia huyo mitano tena.
Huyo jamaa hicho ndicho ambacho amekimaanisha, si ndio?
Ya.
Bwana Tanzania, msiwe na wasiwasi. Ameongea Kihaya, tumetafuta translator hapa, ametranslate, mmeelewa nadhani.
Msafara wa wasanii ukafika. Safari ya kuwasindikiza ikaanza. Kiukweli, bila msaada wa jeshi la polisi, sijui hali ingekuwaje, maana watu walikuwa wengi sana na kila mtu akiwa na hamu ya kuwaona wasanii.
Wapo ni msafara wa wasanii kutoka airport ya Bukoba umeshaingia hapa ndani ya Muleba mjini kwa ajili ya show ya kesho. Bodaboda ni nyingi sana, usalama ni mwingi sana kama ambavyo unaona, usalama umezingatiwa kuhakikisha kwamba wasanii wanakuwa katika hali ya usalama muda wote. Gari za polisi ziko mbili, bodaboda kama unavyoona wapo kwa ajili ya mapokezi makubwa ya wasanii wa Wasafi Festival 2024. Tukisema kazi ipo, tunamaanisha kwamba kazi kweli ipo, sababu mchongo kama unavyoona, mzigo kama unavyoona, vibe kama unavyoliona, kuhakikisha kwamba viwanja vya Zimbili Stadium kesho kunakuwa na kazi, kesho kazi na kuwepo. Kama unavyoona hizi hapo ni gari ambayo imebeba wasanii kutokea airport ya Bukoba au vibana eh? Ni wasanii ambao wamekuja kukiwasha kwa ajili ya Wasafi Festival 2024 Muleba. Mchongo wapo huo. Diamond yuko ndani, Zuchu yuko ndani, Suinani yuko ndani. Ngoja mimi niingie zangu kwenye gari hapa niondoke au vipi?
Ndipo project manager Beka Mipango akaamua kuusimamisha msafara japo wasanii wawasalimie mashabiki zao wa Muleba kabla ya kwenda hotelini kupumzika.
Sauti hazitoshi. Mambo vipi? Mnakuja Timbire? Tukutane huko kesho, si ndio? Zombie. Zombie we.
Baada ya wasanii kusalimia, watu wa Muleba hawakuwa wameridhika.
kwa kutomuona mtoto wa Bisandra. Wakaanza kuimba Simba, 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 wakiamini kwamba yupo kwenye gari. Na kiukweli ile siku Diamond alikuwa na ratiba ngumu sana tena sana, na mbaya zaidi zilikuwa ndani ya mikoa mingine minne tofauti. Alihitajika Mbeya, Muleba, Dodoma na Dar es Salaam, na kote alienda, ingawa alipofika Kagera akageuzia katikati ya Bukoba na Muleba, akarudi Dar kwa ajili ya kumaliza ratiba ya Dar es Salaam. Hongera sana mkurugenzi Nasibu Abdul, acha nikupe maua yako, kwani kiukweli kabisa unapambana na faida za mapambano yako yanaonekana. Allah akuzidishie afya na nguvu katika kazi zako. Naam, Jumamosi siku ya kuzungusha antena ikafika. Tukaenda kukagua uwanja na steji. Kiukweli watu wa Muleba wamebahatika sana, kwani steji iliyofungwa Muleba haijawahi kufungwa tangu festival ianze. Na hii ni kutokana na heshima waliopewa watu wa Muleba baada ya mwaka jana kuikosa Wasafi Festival. Hivyo mwaka huu tukasema acha tukazikonge nyoyo zao. Baada ya kuona ukubwa wa steji, Duja akaanza kuongea na watu wa production kuhusu maandalizi na wamejipangaje na show ya Muleba.
Baba naye unasema nini kinachanganya hapa?
Yaani hapa kuna kitu fulani tutapambana nacho. Umeona ili bomba ile waya upitishe hapa.
Linue juu.
Utoke kule. Kwa sababu gani unajua hapa kwa ajili ya watu mashabiki.
Ukanyaga.
Wataukanya, na bora hata ukanyaga, yani kuna kukata, kuna mtu mwingine anafanya makusudi tu bap kama katumwa.
Mbeya kukata Mbeya.
Kwa sasa hapa tunachokifanya waya kuanzia hapa hadi pale.
Inabidi ingie kwenye bomba.
Inabidi ingie kwenye bomba.
Huwa kwa ajili ya ile wireless, si ndio?
Kwa ajili ya wireless ambayo inatokea pale.
Sawa, itakuwa ina nasa pale tunapeleka mawasiliano kwenye mixer.
Napeke kule ambayo ndio transmitter. Kwa sasa ile kwa ajili ya kupata shoti za hapa nini kwenda hivi. Kwa sasa hivi tuipate na maana changamoto hiyo ndugu yangu.
Kwa jinsi maandalizi ilivyoyaona hapa, stage ilivyokaa, sound, taa zilivyowekwa, nini tunatarajia leo?
Bwana itafanyika show moja kali sana ya Kinyamwezi kwa sababu kwanza mimi nilichokipenda ni ya jamaa, ukiangalia hata stage yao walivyoifanya ni stage moja ambayo haijawahi kutokea kwa kweli. Ya, yani kiukweli ya kitofauti sana yani Kinyamwezi.
Tofauti sana. Kwa upande wenu nyinyi makameramani tutegemee shoti za aina gani? Mara kama stage ile ambayo tulikuwa tumezoea, shoti ilikuwa za vile. Kwa hiyo probably leo lazima hapa vitu vibadilike hapa. Nyinyi kwa upande wenu mmejipanga panga vipi? Mfumo ule ule.
Yaani watu wa nyumbani yani leo naamini wataenjoy sana hii show ambayo hawajawahi kuenjoy siku zote au katika mikoa yote. Kwa nini? Kwanza ukiangalia kwanza leo kamera zinakaa juu kabisa kule. Kuna kamera tatu zinakaa kule. Kamera tatu ambazo sio kawaida. Kamera tatu ambazo kuna wide, kuna medium na close up. Alafu huku tena kuna kamera mbili ambazo hizi kamera mbili pia zinapiga yani shot tofauti tofauti ambazo pia atakuwa anapiga za low angle na kitu. Alafu kule pia kuna kamera zingine tatu. Kwa ujumla kabisa hapa kuna kamera zisizopungua 12.
Cha kwanza Muleba amepata bahati kubwa sana. Bahati ya kwanza amepata stage kubwa mno. Bahati ya pili watapata picha nzuri kwa sababu kuna taa nyingi zimefungwa. Yaani msanii anaonekana ngozi yake, yani utaiona ngozi ya msanii hadi kipele utaiona kwa sababu kutakuwa na light nzuri, kamera angles zimebadilika, tuna kamera kama 12. Yaani kifupi Muleba leo wamepata bahati. Hata mtu atakayekuwa nyumbani anaangalia show ataona vitu vya tofauti kabisa yani. Yeah. Hii stage ni kama stage ya Coachella. Ni bonge moja ya stage yani.
Kama Afro Nation
Kama Afro Nation yani. Yaani usipokuwa makini mwenyewe unaweza ukashangaa Tanzania. Alafu vile vile cha ajabu hii show yapo mataifa kama manne wamesimamia yani huu mchongo.
hapa
Hapa. Hapa kuna watu wa Uganda, si kutoka Burundi, Kenya, yani wamekuja kusimamia huu mchongo.
kwa ajili ya festival Muleba.
Muleba, wewe kama hujamuona mtu wa Uganda niambie.
Brother, inakuwaje? Hebu sogea tuzungumze hapa kidogo. Inakuwaje chief?
Niko safi, lakini sijui Kiswahili mzuri.
Kama mimi ndo nataka wewe ambao hujui Kiswahili mzuri tuzungumze. Nataka wewe ambao hujui Kiswahili mzuri. Unaitwa nani?
Naita Bwana James.
Abdalla James.
Bwana James.
Bwana James, wewe ni mkazi wa wapi?
Niko kazi ya stage.
Kwenu wewe ni Uganda. Umetokea Uganda. Uganda wapi? Uganda Kampala, Entebbe, Kampala.
Kampala.
Kwa hiyo unafanya kazi na hawa watu wa stage, si ndio? Unajisikiaje lakini kufanya kazi na Watanzania? How do you feel?
Anyway, I feel so good because they are so social.
Yeah.
Yeah, I like them actually.
You are happy with them?
Yeah, they have no problem.
Una expect kumuona msanii gani ambaye unatamani sana kumuona leo? What's your expectation?
And my expectation, I expect the best.
Yeah.
Yeah, in all what we are doing.
Yeah. From Diamond, from Zuchu, Billnass,
Everyone, they are nice actually.
all they are nice and you are happy for them.
Yeah, I'm happy for them.
Welcome Tanzania, by the way.
Thank you.
Brother, mambo vipi? Shwari.
Swahili hakuna.
Ah, kuna Swahili vipi? Kidogo kidogo, kidogo kidogo, si ndio? Mambo vipi?
Mambo vipi?
You are from Uganda, right?
Yeah.
Uganda, Kampala, Entebbe, oh?
Kampala.
Kampala.
Yeah.
And your name is?
Nyombi Edward.
Nyombi Edward. What's purpose you are doing here? Are you stages? Yeah, for stage.
Yeah.
So you were traveled from Uganda to here Muleba with this stage.
Yeah.
Wanasikia naye? Inakuwaje? Kama bana nimepata shida hapa. Kumbe hapa kuna watu kutoka Uganda hajui Kiswahili.
Hapa kuna watu kutoka Uganda kuja kufanya setup ya stage. Yeah.
Nimejichanganya hapa, nimekutana na jamaa rafiki yangu na ile mambo, ananiambia mimi I don't know Swahili, nikaona oh zeshen.
Unajua hapa kwa logistic kutoa vitu Dar es Salaam na kutoa vitu Kampala. Kampala ni karibu. Kwa hiyo ni bora vitu kutoka Kampala. As you see pia kupata different experience na kutoa fursa kwa mataifa ya jirani. Kama unavyoona stage leo imekuwa ni tofauti compare na stage zote ambazo tumefanya sasa festival, na hii imekuwa very luckily kwa Muleba. Yeah, so because Muleba kuna vibe, lazima tuwape value ambayo wanastahili. Yeah.
Sasa nikitizama hii stage na nikirecall set za Diamond za mikoa tuliotoka na hii stage jinsi ilivyokaa, ile set inakuja kukaa kaa vipi hapa? Maana ndio mtu wa seti.
Mtaona ni surprise, ni surprise, so mtaona.
Utaona jinsi ambavyo mtaiset.
Yeah, itapositiwa, yeah, of course itakuwa noma.
Basi sawa maskana, mimi ngoja nikuache uendelee na shughuli zako. Ngoja mimi niendelee kupiga story na Waganda hapa. Pamoja sana.
Hapo hapo.
Unajua watu wengi sana hawajui mtu ambaye anahusika na sound Wasafi Media anaitwa Jaco. Kuanzia sound za kwenye viwanja na zile sound za vipindi vyote vya TV ambavyo wewe unaviona, basi jua nyuma ya ile sound yuko Jaco. Sasa bana, sound hatari Wasafi si nini? Jaco la Majako Dangote. Bro vipi?
Shwari shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bana, kwanza mpaka saa hizi nadhani kuna utofauti ambao usha experience kati ya Muleba na mikoa mingine yote tuliyotoka. Uongo uongo?
Kweli kweli, big stage.
Stage noma.
Sound hapa japo bado haijafunguliwa, lakini kwa kutizama tunajua mzoko atakuwa wa kutosha.
Ukitizama unaona kabisa bana, watu wako serious sana.
Yes, sure.
Unazungumzaje lakini pamoja na haya maandalizi ambayo unayaona hapa, una jicho gani? Unaionaje show ya leo usiku itakuwa vipi?
Leo kwa kuangalia nadhani show itakuwa kali sana. Lights naona wamezipiga, bado nasubiri tu giza liingie nione zitakavyomulika.
Mwagwa. Giza lijaingia tu, unaona kabisa kwamba
Lakini naona decoration fulani hivi, muonekano fulani hivi.
kinyama sana.
Ila wakikazi kwa mimi naachia kwa sababu mimi nadili na kazi yangu.
Wakikazi
Mimi na focus kwenye kazi yangu kwa sababu hapa ma sound engineer wako wawili.
sound. Naona unasambaza hizi cable.
Mimi nadili na TV, wao wanadili na on ground.
Hii. On ground hapa.
Kwa hiyo mimi nahakikisha kwamba watu ambao wana stream kwenye YouTube wanasikiza, wapate mashabiki, wapate sound vizuri. Mtu akiangalia kitu kwenye YouTube ana enjoy. So mbona huyu hatumsikii vizuri?
Na hizi nyaya unazozitumia
Sasa hizi ndo cable ambazo tunazitumia kwa ajili ya sauti.
kuna nini sauti?
Yeah, na vile vile task nyingine hapa ni kwamba na kisha unajua kuna nyimbo zile nyingine, unajua watu kama si lazima ujue nyimbo. Kuna zile nyimbo ambazo zina maneno mama, inabidi uwe makini pale, TCRA wako makini sana.
Maneno yenye ukakasi. Stage kidogo ina tofauti. SDI ambazo umekuja nazo kulingana na haya mabadiliko ambayo yapo hapa zinakidhi mahitaji ya leo.
Kukidhi ni lazima kwa sababu huwezi kwenda vitani hujajua silaha zako zina au unaenda kupigana vita aina gani. Kwa hiyo unapotoka inabidi uwe upo full. Kana kwamba chochote unachokutana nacho katika hiyo sehemu ambayo umefika isiwe kigeni, kwa sababu hivi vitu pia sio vigeni. Wewe mwenyewe umeona stage ilivyokuwa pana.
Naiona.
Lakini kwamba hapo hapo ukisema sasa kuna kitu fulani sina, inakuwa sio kitu kizuri, afu inaonekana kabisa kwamba wewe unafanya kazi au unazikua.
Haupo serious.
Unakuwa unaonekana kabisa kwamba uko serious.
Yes. Kwa hiyo nyinyi, wewe kama mtu wa vifaa umehakikisha kama vifaa vyako vyote viko timilifu kuendana na hii stage.
Yes, alhamdulillah, 80% mpaka sasa hivi naona kila kitu kipo okay.
Eh bana, niko na director hapa. Director Nico. Kwanza hapa kapanga mixer kama mbili hivi. Hizi mixer ni kwa ajili ya kuchanganya picha na hii mixer ni kwa ajili ya sauti, si ndivyo?
Hiyo ndo jambo lake hilo.
Sasa boss Nico, leo kidogo tumekutana na mfumo tofauti ujue Muleba hii.
Kwa vizuri, tunasubiri jambo likae sawa hapa. Tunamaliza setup ya live. Tuone light imekaaje, screen, picha ziko vizuri. Tusubiri tu wakazi wa Muleba waanze kuenjoy.
Mashoti leo atakuwaje leo? Maana leo kidogo Kama mfumo tofauti, screen ziko nne nne nini.
Yenyewe ni pana, alafu ina round. Kwa hiyo lazima kuwe na shot tofauti. Kwanza ya nyuma ambayo utapata audience vizuri, bado una close up za pembeni ambazo kuhakikisha unapata reaction za mashabiki, kwa sababu muziki wa live ni watu, alafu na vyombo kidogo upate zile hints taratibu. Baada ya hapo ni kumsubiri mwenye show, maana sisi tunasema mwenye show kwa sababu kwa stage ilivyo na setup ambayo itakuwepo ni hatari. Wewe mwenyewe unamjua.
Bana, basi mimi nadhani hapo director, kabla sijamaliza.
Hebu ongea Kiganda kidogo.
Huyo nishaongea naye. Nishaongea naye huyo. Huyo si nilikutana naye kule.
Sema tu Onyalubanja.
Onyarubanja. Onyarubanja.
English.
What is local greeting in Uganda?
Local greetings. Osiibye otya.
Osibyota. Osibyota means what?
How are you? How have you been?
Oh, so in Tanzania we say mambo vipi. You say poa. Mambo vipi?
Poa.
Mambo vipi?
Poa.
Yeah, that is our local greeting. Mambo vipi? Poa. In Uganda you say?
Osiibye otya.
And your name is?
Geoffrey.
Geoffrey. You are a sound engineer or events manager.
Events manager.
You are from UG to TZ.
Yeah.
How do you feel to be in Tanzania?
Great, great, great.
Feeling great?
Yeah.
And are you excited to see Diamond, to see Zuchu? Which one do you prefer to see today?
I'm excited to be the person who have done the production tonight. Yeah.
Okay. Thank you so much. Have a great time, brother.
Thank you.
Niko unashangaa kuona jinsi ninavyomwaga yai.
Hapo sasa umetisha, kwa sababu ungefeli tu kidogo tungeanza kuhangaika hapa jinsi ya kumuelekeza baadaye, tungeanza kupata shida.
Mimi
Hapo imeonyesha kweli yule anaitwa nani yule
nani?
Nyoso, kwamba kwa nini DSJ mlienda.
Nyoso. Wazazi wangu walitumia ada kubwa sana kunipeleka shule. Siwezi kushindwa kuongea Kiingereza na mtu wa Uganda mimi. Wala boss Nasa vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Unajua nilipofika hapa uwanjani nikaja kugundua kitu kimoja kwamba hii stage ni tofauti na stage zote za mikoa yote ambayo tumepita kwa mwaka huu, si ndio? Sasa nataka kujua kutoka kwako ni kitu kimoja. Kwa mfumo wa stage jinsi ilivyo, na wewe kama ndo kiongozi wa production, sawa? Engo za kamera leo zinabadilika na mfumo wako unaingia. Kwa sababu nakumbuka kwa wakati tunaenda Sumbawanga ukaniambia nabadilisha mifumo kutokana na mkoa. Mkoa mwingine anapiga 442, mwingine anapiga 352. Sasa hii Muleba na hii stage, kiukweli stage ni kali sana. Mfumo leo tunaenda na mfumo gani hapa? 233, 455 au ngapi?
Yeah, kama hivyo ambavyo nilivyosema ile awali wakati tunaelekea Ruangwa, yeah, ni kwamba tunabadilika kulingana na mfumo uliokuwepo. Sawa. Kwa hiyo kwa maana kwamba kwa mfano kama stage hii, stage niko tofauti. Yaani tofauti kabisa. Kwa hiyo maana yake na leo show ya leo kwa maana watu watapata ladha tofauti na zile ambazo wameshazizoea kwenye mikoa ambayo tulioanza huko tumetoka. Yes. Kwanza huku mbali.
Sana.
Yaani huku mbali kweli kweli, yani mbali, yani mbali. Unalala unaamka, unalala unaamka, unalala unaamka, haufiki. Yaani huku mbali. Yeah, stage inatupa flavor tofauti na ambapo yani ukitizama tu stage jinsi ilivyo kwamba lazima ikupe kitu tofauti na lazima ubadilike, na ndio maana tulivyofika tu tumeenda tumekaa sehemu tumepumzika kidogo, yani ilibidi mimi nije hapa kwanza. Kwa sababu gani? Kwamba hivi vitu viko tofauti. Sawa. Tuka arrange kila kitu ambacho kwanza cha wao wenyewe, kwa sababu lazima uende kutokana na wao wamepanga nini, ya mock up ya stage iko vipi. Kwa hiyo lazima uangalie michoro ya stage inasemaje, alafu na wewe ndio utajua kwamba uta plot kamera zako sehemu zipi. Sawa. Kwa hiyo manake hapa sasa tutakapoenda leo 3 5 2 1 2 1.
Leo 352. Bana, mfumo wa Muleba leo ni 3 5 2 1.
Huyu anaitwa CB Sniper, ni kiungo muhimu sana kwa Wasafi Media na kwenye matamasha yetu ya Wasafi Festival, kwani bila yeye show inaweza ikaisha saa 2 asubuhi baada ya saa 10 alfajiri. Kwa kifupi, yeye ndiyo floor manager.
Bana Lizeli njoo. Njoo sasa, huyu mtu anadhihirisha ubosi hapa. Mtu anadhihirisha ubosi. Bana bosi B, mambo kama kawaida.
Kama
Hizi hela za kazi gani hizi? Sasa bwana bosi B nimemkuta na vibunda hapa. Hizi ndio shughuli zake. Yaani kawaida kucheza cheza na hela ya kawaida. Hizi kazi za nini? Kazi yake nini hizi?
Hii per diem ni hela tu ya matumizi ya mkoa husika, yani kwa mameneja, wasanii nini.
Kwa hiyo nishapa hapa baadhi zimebaki za watu baadhi ambao hawajapata.
Kwa yani wewe ndo unasimamia malipo ya mameneja, wasanii, malipo yao.
Sio malipo ya
Yani yale ya kuwakizi pale mkoa husika.
hela matumizi ya chakula nini ya ni ya chakula tu.
Yaani nje malipo ya kwa hiyo hela za wasanii wewe ndo unakaa nazo yani.
Nje malipo ya show.
Watanzania mlijue hilo kwamba wasanii, ngoja niwaeleze. Wasanii wanavotoka huko Dar es Salaam kuja mikoani, CB ndo anakaa na zile hela zao za kujikimu kwa zile usiku usiku. Kwa siku tatu zile hela za kujikimu zile, kula nini na nini, CB ndo anakaa nazo. Wewe uogopi?
Ya ni per diems. Yeah.
Umeweza sana.
Hapo katika sana. Niambie bwana.
Acha mambo kutoka. Eh bwana, kama kawaida. Nimefika Muleba, sikuwa nimefika uwanjani actually. Ila leo ndo nimekuja mpaka uwanjani. Cha kwanza, hii stage ni noma sana.
Noma sana. Umeona?
Stage ina tofauti mkubwa sana.
Na sehemu nyingine tulizofanya
Kote mikoa yote stage imekuwa tofauti.
Ni zote zilikuwa ni kubwa, ila hii ni tofauti design yake, nakshi nyingi.
Nakshi.
Unajua ulikuwa ushazoea screen hapa inakuwa kubwa, alafu tunakuwa na screen mbili za huku na huku, lakini sasa hivi pembeni alafu taa nyingi kama ma show za nani Rolling Stone zile, ma wireless manini yale, Rolling Loud zile.
Hapa I hope hapa mkurugenzi hapa hatopiga zile kelele zake. Kachapa tu si taa sijui nini na nini.
Hapa taa za kumwaga.
Show jioni, ratiba ya leo imekaaje? Umejipangaje kwa upande wako? Sababu wewe ndo coordinator pale stejini, unapandisha wasanii na kuwashusha wakikukera.
Tuna ratiba kama unavyoiona hii bwana Diesel. Simu yangu imepasuka eh. Sio mbaya. Umeona eh? Kama unavyoiona hii ratiba, umeona eh? Umeona eh? Kwa mbali hapa. Umeona? Tuna wasanii tambo hivyo.
Tambo nimeona Tambo hapa. Legendary.
Yeah, tuna wasanii leo 17, zaidi ya wasanii 17.
Mbona kama idadi kubwa kuliko mikoa yote hii.
Ya, kwa sababu Muleba ni miaka 4 tangu 2019 mara mwisho kuja Wasafi Festival. Kwa hiyo wamemisi burudani. Kwa hiyo tumekuja kukata kiu ya burudani. Umeona? Kwa hiyo alafu pia ni kuna tumefanya rotation kutoka Mtwara. Kuna baadhi ya wasanii ambao watu kufanya nao Mtwara. Kumbuka. Lakini pia tumeongeza idadi ya wasanii wa Singeli. Mwanzo kwa tuna wasanii wawili.
Nimeona wanne.
Sasa hivi wapo wanne wasanii wa Singeli. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi wenyewe tunaamua pia tuwape nafasi katika hilo jukwaa. Kama umeona tulifanya na Msizo Machala wenyewe wanamuita, akaumiza vibaya Mtwara, kwa hiyo watu wakamuhitaji, tukasema Muleba lazima tuende naye.
Kama mjikatia tiketi.
Ratiba leo itaanza mapema kwa sababu moja. Mapokezi nadhani uliyaona, wewe ndio ulitupokea.
Mimi mwenyewe.
Watu kibao, yani shazi, watu kibao. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wataingia mapema. Kama mwanzo nilivyosema, pia nilikuwa napiga story na Diesel kwamba tunaanza mapema kutokana na idadi ya watu kuja kwenye uwanja. Hatuwezi kuperform watu hamna. Kwa hiyo watu wakifika saa 12 tutaanza hiyo saa 12 jioni, wakifika saa 10 wengi tutaanza hiyo hiyo mapema. Lakini kwa jinsi tulivyochunguza mkoa, Sanya kakaa hapa ndani ya wiki 2, pia alikuja kwenye ile Muleba Festival ile ya Mbosso na Mbosso kaniambia kwamba watu huko wana energy kubwa, wana vibe. Kwa hiyo tutaanza mapema. Kwa hiyo tunategemea saa 1 kamili.
Na kama jana kwenye pre-party, unajua pre-party saa 2 watu washajaa, alafu 30,000.
Yeah. Alafu 30,000. Kufanya hiyo.
Nimeshangaa ile.
Hajawahi kufanya 30,000.
Amkuingiza bure ile.
Ah, we bure fanyaje?
Fanya kazi za bure sisi.
Hatufanyagi kazi za bure.
Kwa hiyo umeona pale saa 2 na pre-party mara nyingi waga watu wanaingia kuanzia saa 6.
Saa 6.
Kwa hapa usishangae kwenye mida saa 10, saa 11 show ikaanza.
Bana
Sawa sawa. Kwa hiyo inabidi yani wabi jitahidini mkapumzike mapema ili baadaye.
Sawa bosi CB, lakini nina maoni yako hapa. Kutoka mikoa yote tuliyopita, mashabiki wanasema uwe unampandisha mapema Simba, kwani muda anaopanda Simba wanakuwa wamechoka kiasi kwamba wanakosa hata nguvu ya kushangilia. Wanasema mjumbe hauawi bwana, mimi nimefikisha salamu tu. Giza likapishana na mwanga, usiku ukaingia. Watu wa Muleba hawajatuangusha, kwani ilipofika saa 2 uwanja mzima ulijaa. Ndani kukawa ntiti, nje ntiti, kama wasemavyo ndugu zetu wa Makonde.
Dada, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Umependeza. Hebu Diesel toka chini kwanza.
Asante.
Anzia chini kwanza. Anzia chini, panda juu taratibu kwenye mkoba, livute vizuri gauni lake lionekane, njoo mpaka kwenye kilemba. Alafu tuanze kupiga mahesabu, dada akatumia shilingi ngapi kwenye kuvaa. Unaitwa dada nani?
Naitwa Jasmine Kokwenda, mama wa Omnyamro.
Mama wa?
Omnyamro, mimi ni msanii wa hapa Kagera.
Ah, wewe ni msanii hapa Kagera. Sasa kabla hatujakupa nafasi ya kutuimbia, ngoja tuanze kwanza chini. Gharama ya hivi viatu inaweza ikawa ni shilingi ngapi?
Hela ndogo tu haizidi 15,000.
Hela ndogo tu haizidi 15,000. Mkoba uliobeba
Au 20,000.
20,000. Kwa hiyo 20 jumlisha 15 inakuwa ngapi?
Inakuwa 35.
35. Gauni shilingi ngapi?
Gauni iko kwenye 45,000.
Gauni kidogo limechukua hela, sio? Gauni kidogo expensive. Kilemba hapo juu
Hicho kilemba shilingi 5,000 tu.
5,000 tu.
Yes.
Na hereni au hereni hujaweka masikio?
Sijaweka hereni.
Kwa hiyo umepiga vitu fulani vya gharama sana hapa leo.
Ndio.
Sasa nataka nikupe nafasi ya kuwaimbia Watanzania kidogo wakusikie, waone kama Muleba nako ni kuna wasanii.
Okay. Nimbazo munyamuro wo, hojonguliro munyamuro. Nimbazo munyamuro wo, hojonguliro munyamuro. Nimbazo munyamuro, ewa jojonguliro munyamuro.
Dada basi utawaua. Saida Karoli alikushawishi sana kuingia kwenye muziki Saida Karoli, eh?
Oyo Saida Karoli ni dada yangu, pia nimefanya naye kazi miaka 7.
Basi ndo maana uimbaji wenu kama unafanana hivi.
Yes.
Ushai kuambia kwamba unafanana uimbaji na Saida Karoli?
Sana sana sana.
Tajiri vipi?
Mambo poa.
Wema.
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Bwana, ukiwa kama mhasibu mkuu wa Wasafi Media na WCB Wasafi kiujumla, tuko zetu Muleba hapa. Mpaka sasa hivi ukiangalia hii hali ya hapa nje inakupa picha gani kwenye mambo ya maokoto?
Inanipa picha nzuri, maana dalili ya mvua wanasema ni mawingu. Sasa ukiona shamra shamra kama hii kwa muda kama huu, saizi ni saa 2.
Mapema hii. 2:05.
Kwa saa 2 mambo kama haya unavyoyaona, kwa hiyo naamini mpaka saa 4 saa 5 tumeshapiga sold out.
Mpaka saa 4 hapa. Nyomi hapo ndani.
Mambo yatakuwa mazuri.
Sawa, lakini ukiachia na mambo ya viingilio na wingi wa watu kuingia uwanjani, utofauti uko vipi kati ya mikoa tuliotoka na hapa Muleba tulipokuwepo?
Utofauti, wakazi wa Muleba wanaonekana wameipokea festival kwa shangwe sana, maana sehemu zote ambazo tumepita ni ngumu kukuta watu kama muda kama huu, watu wako hapa saa hizi wanaingia. Sehemu tunaenda watu wanakuja kuanzia saa 4, lakini huku kuanzia saa 2 tayari kumeshachangamka. Kwa hiyo tofauti mkubwa ni huo. Alafu watu wa Muleba wanaonekana ni wastaarabu pia. Hawana mambo fujo fujo, usimuona watu wanapanga foleni wanaingia kwa ustaarabu na utaratibu. Ni hivyo.
Basi sawa bwana Fumbwe, mimi nikuache uendelee kucontrol vijana wako hapo. Mambo yeye namuona alama yuko busy na kuhesabu hela pale ndani.
Mambo ya pesa tu. Hapa pesa tu, vijana wako busy kwa ajili ya mzigo.
Mzigo. Poa Doni Fumbwe. Wanakuita nani?
Naitwa J Rapa Official.
J Rapa Official. Wewe unachana si ndio?
Yeah.
Hebu chana kwanza kidogo tusikie hapa, inawezekana Watanzania kwa leo ndio tobo lako. Hebu chana mistari isiyopungua 5.
Yeah. Pombe za jana bwana ziniamsha leti. Kabla ya chai sinkawasha sigareti. Kuna dem kalala chini akapeti, kucheki sura na shepu kama Joketi, mbona sikumbuki na maana nimefogeti, alafu nkapite wapi milango imefungwa geti.
Ai.
Nguo ya ndani kavaa kwenye magoti, sketi imechanika utasema na luka soti. Alfajiri bwana tungu limeshakata, kalala chini sikujua kinachofuata. Mwenda wazimu amekuja kunikamata, kumbe kaja na simu kasahau kuzima data.
Data huyo. Huyo ndo J Rapper kutokea Muleba, Bukoba. Eh bana J Rapper, uko kwenye mstari hapa kwa ajili ya kuingia ndani.
Yeah.
Hasa hasa msanii gani ambaye umekuja leo shauku yako unataka kumuona huyo?
Nimekuja kuona wasanii wote, lakini sana sana nimekuja kukutana na msanii anaitwa Mr Blue.
Baisa.
Yeah, namkubali sana mshikaji.
Busy Babylon.
Yeah, of course.
Basi haina noma, wewe panga zako mstari hapa, alafu ndani utakutana na Baisa.
Nembo ya mtaa na Mchaga OG wakaifagia stage na kuwaweka mguu sawa kina Boke, Kamugisha na Ronyagira.
We! We! Tunaruka! 1 2 we! Penzi lako! Wote penzi lako! Penzi lako!
Nikirudi na hasira hasira, mambo magumu bado bila bila. Nikirudi na hasira hasira, mambo magumu bado bila bila.
Burudani ikawa bampa tu bampa.
Yani yasiyoniwa kisema cha mingi kwanza kwa nakuda hakuna makopo yani yasiyoniwa.
Nilikupiga simu chaji kakata, nikakutia timu mjengoni, sijakupata, akili karuka wazimu na kulaje bata, we ni mtu muhimu nikiwa
Alo? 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 Aya we, aya we, aya we, aya we, Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani wewe?
Loda.
Inaonekana Roda unampenda sana Lavalava, si ndio? Nyimbo yake ipi ya Lavalava ambayo mara zote inakuwa inakuvutia?
Maji, maji.
Maji, maji, maji. Unaonekana unapenda sana maji.
Nusura wazimu kuwapanda wakina Roimam baada ya kumuona Jay Melody stejini.
Nitoke hata mara moja akilini mwangu.
Oh, mara moja. Mitiani kama umeniroga. Haya mapenzi yamenipa gonjwa.
Sijawahi kukwambia jinsi
Ninavyo
We, umeona hata anavyoenjoy? Angalia hata anavyopendana. Twende. Oh, umeuokota aya. Umempenda
mmoja. Hizi hisia nitakwambia wife.
Eh bwana, hatari sana. Dada njoo, dada njoo. Eh bwana, inakuwaje?
Fresh mwana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Samboi.
Samboi huyu ndo shemeji, si ndio?
Eh, mwanangu.
Kwa hiyo Jay Melody jinsi anavyoperform nyimbo za mapenzi na kama ndo kama unamwimbia, si ndio?
Eh.
Hebu muimbie kwanza ile mistari alikuwa anaimba.
Nitasema mimi. Unyama mwanangu.
Shemeji, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama Naitwa Edina.
Unaitwa nani shemeji yangu? Unajisikiaje kumuona Jay Melody ana perform nyimbo za mapenzi na kipenzi chako yuko pembeni anakuimbia zile nyimbo, unajisikiaje?
Yaani najisikia sawa, yaani najisikia raha sana nikiona mpenzi wangu.
Unaitwa?
Beata.
Umefurahi kumuona Jay Melody?
Sana.
Wimbo gani wa Jay Melody ambao unaukosha sana?
Sambaratisha moyo wangu.
Ah, sambaratishe moyo wako, si ndio?
Eh.
Na kunyunyiza.
Yaani uloda kupitiliza.
Mama.
Nimemaliza mwendo.
Hapo.
Kiukweli. Napenda. Nachanganya naye mara shida ni.
Eh bana, Jay Melody anaendelea kuwakosha kwenye jukwaa la Wasafi Festival ndani ya Muleba. Let me call you sweet honey.
Wa uhakika. Ni utamu gani? Mwenzako umenishika. Sweet honey.
Eh bana, njoo njoo brother. Inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Unyama.
Wanakuita nani?
Jefashin toka mjini Muleba mjini hapa.
Naona unaendelea kuenjoy nyimbo za Jay Melody huku unambembeleza shemeji yetu hapa.
Nampenda sana, mtoto anajua.
Mtoto anajua Wimbo wake gani bora sana ambao kwako unakuvutia sana?
sana yani. Ah, nakupenda.
Nakupenda. Huu nakupenda ndo ambao unamwimbia huyu shemeji.
Na ndo maana nilimwimbia akanielewa.
Ah, shemeji njoo, shemeji njoo. Mambo vipi?
Poa vipi?
Mzima.
Mie mzima.
Unaitwa nani shemeji?
Naitwa Paskazia.
Jamaa anasema wimbo anakupenda wa Jay Melody ndio wimbo ambao alikuimbia mpaka ukamuelewa. Kuna ukweli kweli?
100%.
Ah, walai.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo basi mimi nakaa hapa mpaka Jay Melody akapoimba wimbo wanakupenda we.
Kaa basi utusubiri utatuona.
Haki ya Mungu.
Kweli
Huo wimbo ndio uliokutanisha. Kwa hiyo Jay Melody ni baraka kwenye mahusiano yenu.
100%.
Ikafika muda wa mlimbwende wa WCB, mwili mdogo lakini uwezo wake kama Lionel Messi kwenye soka. Jina la serikali anaitwa Zuhura Othman Sud, mtoto wa malkia wa mipasho Khadija Kopa, Zuchu.
DJ we ongeza mdundiko, amsumbue jirani. Mambo mzima?
Poa. Mimi mzima.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Yasinta.
Yasinta, umefanana sana na Zuchu. Mara ngapi nakwambia kwamba umefanana na Zuchu? Mimi basi leo ndo nakwambia kwamba Yasinta umefanana sana na Zuchu.
Haya.
Umejisikia aje kumuona Zuchu yule akiperform pale stejini?
Nimejisikia furaha. Yeah.
Nyimbo gani ya Zuchu ambayo inakukosha sana wewe?
Nyimbo nayoipenda Antena.
Tereza, nina Tereza.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama Wanakuita nani?
Kama kawaida. Wananiita kwa majina, wananiita Everius Oscar.
Iveri?
Everius Oscar.
Umefurahi kumuona Zuchu akiwa anaperform pale stejini?
Eh.
Wimbo upi wa Zuchu ambao unakufurahishaga sana mara zote?
Eh?
Wimbo gani wa Zuchu ambao mara zote kila ukisikia unakufurahisha na unatamani kuona akiwa ana perform hapa kwenye stage?
Ule wa Ani.
Aya we. Umo. Aya we. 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 Wenye mtima aya.
Mambo mzima, wanakuita nani?
Poa. Mzima. Aneti.
Umefurahi kumuona Zuchu, si ndio?
Sana.
Wimbo gani na Zuchu ambao unakufurahisha mara zote?
Nyimbo zake zote nazipenda sana.
Zote unazipenda. Kwa hiyo leo hapo moyo wako mweupe kabisa unavyomuona Zuchu Basi mimi nikuache uendelee kuenjoy, uendelee kufurahia performance nzuri ya Zuchu, sawa?
Furahi sana sana sana.
Naona kama napo ndo mizuka na kichwani shani za chupa. Ukigusa biti nastuka, naona kama napo ndo mizuka na kichwani shani za chupa.
Hi my friend.
Yes.
How are you?
Fine.
Can you speak Swahili?
Swahili kidogo kidogo. My name is Adem, Turkish personnel.
Kidogo kidogo. You are from Turkish.
Yes, Turkish.
How do you feel to be in Muleba?
Turkish.
Yeah.
Zuchu nakupenda sana.
Una Zuchu.
Uzuri sana. Yes.
Unampenda Zuchu?
Unapenda Zuchu.
Do you love Zuchu?
Yes.
Which song of Zuchu do you like the most?
Yes, Diamond. Zuchu uzuri sana.
Say Zuchu.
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 Mpaka sasa hivi nimeenjoy na msanii Zuchu. Ndio, ila bado nimemsubiria Diamond Platnumz.
Diamond.
Ndo bado nimemsubiria kwa hamu.
Mpaka asubuhi huyo.
Kweli.
Una muonekano mzuri, nikwambie hivyo. Muonekano wako unavutia.
Kweli.
Natamani kujua kwanza mpaka kuachia hivi. Kuna sababu yoyote? Nataka nijue kuna story yoyote ya kuachia muonekano huu wa ndevu. Kwako wewe unajisikiaje kuachia muonekano huu?
Najisikia vizuri. Najisikia furaha, najisikia vizuri.
Upate shida yoyote?
Sipati shida yoyote.
Kubaguliwa?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa.
Kwa hiyo wewe hauzinyoi kabisa?
Hapana, sinyoi.
Naam, kama kawaida, mzee wa kazi chafu akaja kukichafua. Anaitwa Diamond Platnumz Simba.
Kile cha kwa wauni tunaila kwa utamu gani si mtaupata, ukijitia viela tunavishuna mwana umeyataka sema kabisa saka na ushamba kana pita pita toka shainamba katema kabisa saka na
Kuagana na kushukuru ni tamaduni ya kila muungwana. Nami nasema asanteni sana wana Muleba kwa ukarimu wenu. Asante sana producer wangu Saidi Hamis Diesel kwa chakula kitamu cha ubongo tulichompatia mtazamaji wetu wa Wasafi TV. Naitwa Khadija Mzee, na sasa tukutane Musoma tarehe 16 mwezi wa 11, Wasafi Festival 2024. Kazi ipo.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.